Wakatoka. Watoto wako hapo nje. Mimi niliona watoto kwa nyumba, wakatoka wakaenda na gari ya rafiki ya Vayo. Walienda na rafiki ya Vayo na gari ilikuwa ya Vayo.
Ilikuwa
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below.
My good people, we are back again with a new. You know, sometimes oh mnajiuliza how these people can come back again in the studio. Well, sometimes it is hard for them to come back, but we need to use our more interference and with more enough person, yani personal things. Kuna vitu ambazo huwezi fanya. And here today we are just humble. Leo niko humble. Today I want to be humble. I want to listen everybody. Kuna time inafika ambao we use also humbleness. Nikikupea mic zungumza. Sikupea mic usalimie watu, maana kusalimia watu washa they know already they are au ushawasalimia. Nikupea mic zungumza kitu ambacho kimekufanya ukuje hapa na ni nini unataka. Kwanza na uko shika mic.
Mimi nimekuja hapa nataka watoto wangu. Na watoto wangu nikiangalia vizuri, nikikaa chini vizuri, ni kama Vayo ndiye amewaficha na huyo Rio. Kwanza we Vayo, ulidhaningi venye unaibanga documents za watu, ukiiba documents za watu, ukienda nayo ndio ukachukua watoto wangu ndio unataka kunini? Kuuza. Kwanza venye nimekaa chini nikaangalia, au watoto ni kama hata wayuko kwa hii Kenya. Ni kama umewaficha mbali sana. Umevuka nao mpaka, si ndio? Kuangalia venye unakuanga mkora, unaiba documents za watu ukienda nazo. Hata watoto wangu ni kama unawauza tu. Leo hii utanipea watoto wangu na sitaki ujinga. Hii ujinga yenyu na Rio mimi msiniletee. Kama uko na ball zaa wako mlee, lakini wangu mtaniletea. Leo hii ndio nawataka. Endelea na kuuza documents, lakini watoto wangu hutauza.
Yeah, chini yako mic.
Mimi bado nabaki tu na ukweli. Vayo rafiki yake ndo alichukua watoto kwa boma na nilimwona vizuri sana. Hadi kama Vayo anakataa, ni huyo tu bado ndo anachukua. Sita change mind yangu, ni yeye na bado ni yeye.
Mimi hata kenye kinanileta hapa hivi, mimi hata nashindwa niseme nini. Ji watoto si wangu, watoto ni wa brother yangu. Na kitu ya kwanza, hii story yote venye inakuja, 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 kuna mahali statement haipelekani. Kwa hivyo mimi ninaweza sema ukweli tu ijulikane. Jana walinisingizia mimi niko na watoto. Jana hata nikafanyiwa madharau katika studio, naambiwa nikae chini kama mimi sina, yani si mtu mzima.
Kuna jambo umesema, hakuna pahali unahusika hapa.
Hakuna.
Hakuna hata kidogo.
Hakuna.
Amka nikwambie kitu nafanya. Somke. Toka uende. Nenda. Toka uende. Si hakuna pahali unahusika. Toka uende.
Ninajua kitu ya kwanza.
Shh, please. Nimekuuliza vizuri sana. Kuna mahali unahusika?
Ndio.
Na kuna mahali nijibu yes or no.
Yes.
Kuna pahali unahusika? Unahusika wapi? Shika.
Kwa kusingiziwa.
Kusingiziwa na nani amekusingizia?
Jana ilikuwa
Sema nani amekusingizia? Kama kuna mtu amekusingizia uniambie ndio huyu. Na kama hahusiki utoke uende bana.
Huyu ndiye amenisingizia.
Huyo ni nani?
Huyu bibi yangu Marion.
Amesema nini?
Anasema mimi ndio niko na watoto.
Umesema hivyo?
Hapana, mimi sikusema ni yeye.
Haya.
Hadi ajui nani ndo amesema.
Nani amesema uko na watoto?
Si yeye ndiye alileta hii story yote.
Alisema uko na watoto?
Joshua, wacha nikujibu. Kulingana na pesa ulipeana, ina means unajua mambo ya hii watu.
Hii kesi ya watoto uko ndani, si ati utoke, unakaa hapa, mnanipea watoto wangu.
We, mmoja mmeingizia kwa kesi yangu yenye mzuri. Amesema ye amesingiziwa kuwa ako na watoto na hakuna mtu alisema kitu kama hiyo. Kwa hivyo means tupe watoto.
Watoto sina watoto.
Pesa ulitoa ya nini?
Ngoja, mimi ndo naulizana hapa. Umesema vizuri sana, umesema umesingiziwa kuwa wewe ndio uko na watoto, si ni kweli? Na hakuna mtu alitoa hiyo maneno yake kwa mdomo yake akisema.
Kitu ya kwanza.
Nani alisema?
Sisikize kitu ya kwanza. Akinyi amesema mimi nilihonga baba yake. Na hiyo story bado tu imehang tu hivi. Na nikaulizwa pesa nilitoa pesa ya nini? Mimi nikasema tu kama tu venye tunaweza patana na yeye tu, kama yeye ni wa familia siwezi kukuacha tu hivi.
So niachie basi dhambi sai.
Hai. Sasa sijakuja na kakitu. Unajua sasa mkitembea upatane na mzee, yani na mtu wa kifamilia, unajua sasa huwezi enda kutana na mzae tu hivi.
Niachie.
Lazima umchome kachai.
Sawa. Unahusika wapi katika hii kesi yetu?
Katika hii kesi mi nahusika kwa watoto wa Rio na Akinyi. Na sasa hata ile kitu ningeomba Marion awache kupiganisha watu wa familia, kwa sababu sisi ni familia moja, na hii familia tutaishi kama mandugu na madada, kwa sababu wakati kama huu mama yetu ako na pressure, pressure yake imepanda sana, afya yake haiko vizuri vile, kwa sababu anapatwa na stress kidogo kidogo, akisikia watoto walipotea, hajui mahali watoto wako, anaendelea tu kila siku ni dawa dawa dawa. So ningekuwa tu nawaomba hawa, kwa sababu ni brothers wangu na niko na masista in law, akubali tu waseme ile kitu iko ya ukweli, ile kitu itafanya watoto wapatikane, ndio tuweze kumove another step forward.
Wewe uliona watoto wakitoka?
Sikuona watoto wakitoka.
Mama, nitakutoka hii studio uende. Mimi usiponijibu na nataka utatoka hii studio uende. Jana ulisema nini? Ulisema ulikuwa watoto walitolewa wapi?
Nje wakicheza.
Wakicheza, si ni kweli? Watoto walitolewa nje wakicheza na wakabebwa na gari. Na hiyo gari ulikuwa unaionanga. Mbona haukuenda kuangalia hii gari inabeba watoto ni kwa nini?
Kwa sababu hao watoto walikuwa wamezindikishwa na ndugu yangu huyu mkubwa Mark.
Ne?
Yeye ndiye alikuwa na watoto, na watoto akikuwa na, kama ni ndugu yako huwezi kuwa na Una wasiwasi, uko tu sawa.
wasiwasi.
Na sababu ile gari ilikuwa inakuja katika boma now and then asubuhi unaiona hivyo, sasa singekuwa na wasiwasi ati watoto yani watadisappear.
Sawa, kuna kitu natuficha. Tea Vayo mic. Vayo, unahusika wapi?
Najua Joshua, kitu ya kwanza wananiambia mimi gari yangu ilionekana kwa boma yao. Hawa watu ni kama hawajaiona gari. Hiyo boma haijawahi ona gari. Nisitaki kusema naongelesha vibaya. Marion, unaongea kwa studio ukisema uliona rafiki yangu akikuja kwa boma na gari yangu na akaenda na watoto. Rafiki yangu na mimi ni vitu mbili tofauti. Kwa nini unaleta kwa studio unasema rafiki ya Vayo ndiye alikuwa kwa boma akichukua watoto?
Haya Vayo, gari yako ilikuwa wapi? Gari yako ilikuwa wapi?
Joshua, mimi gari yangu vile wanasema waliona kwa hiyo boma, mimi gari yangu ilikuwa kwa garage. Mambo ya kusema ati gari yangu ilienda paka kwa hiyo boma, Joshua, hiyo siku gari yangu ilikuwa kwa garage.
Nani aliyoipeleka hiyo gari garage?
Mimi nimejaribu kuulizia, hata mwenye alikuwa anajaribu kuifanyia service amesema gari kutoka.
Aya, Vayo na kutuma saa hii uende uniletee receipt hiyo gari yako ilikuwa garage.
Joshua,
kuna ile si ukipeleka gari garage kuna nini unapewanga ka kitu kama ka license kanaitwanga nini yako ka kitu? Ka gate pass.
Najua yote Yes.
Si kuna ka gate pass? Hiyo ka gate pass ndio nataka uende ulete useme gari yangu ilikuwa hapa.
Sawa. Joshua, unanituma niende nikuletee guest pass, ndio?
Gate pass.
Nataka nikuletee guest pass, ndio? Joshua, nikikuja kwa studio, mimi sijakuja kujua inafaa nibebe document zangu zenye naweza kuja nazo nijionyeshe kwa watu wapuuzi.
Sasa ndio maana nasema nakutuma, I humble myself na chiambo kwanza nikwambia nenda ulete gate pass.
Eh? Sasa Joshua, nitaleta guest pass kama saa hii. Mimi kitu ya kwanza unajua mimi sikai itu area, nakaa mbali.
Si uko na gari?
Nimekuja kwa studio.
Si uko na gari?
Leo sijakuja na gari. Joshua, hata mimi mwenyewe napenda kutembea.
Au nitalipa
Hata mimi mwenyewe naweza kubali nioneko vitu zikionekana huku nijue ma area. Nijue hata fulani naishi hapa.
kutoka hapa hadi kwako how much do you use with a motorbike?
Eh? Joshua, hiyo ni kazi utanipea kazi ngumu.
How much do you use with a motorbike?
Siwezi toka saa hii naenda paa kwa nyumba huko nikuletee.
How much? Nduthi unatumia pesa ngapi?
Mimi siwezi panda nduthi.
Haya, gari Bolt tunatumia pesa ngapi?
Hizo vitu zote unataka kuniitisha Joshua, nipatie amani.
Hacha. Hata tunakuangalianga live live.
Eh?
Huwa tufichi, maana Bolt tuko na app ya Bolt sasa hatuna, tujue kufika kwako ni pesa ngapi. We are going to send you utuletee hiyo nini? Gate pass. Ndio tujue nani wewe uko innocent kwa hizi maneno.
Joshua, chochote ambacho utakifanya kwa saa hii, naweza kukuambia hivi. Utaniambia kama nitakuja na kila chochote document unataka uonyeshe ukweli wangu niko innocent. Hata wewe mwenyewe ukiniangalia siwezi chukua mtoto wa mtu niende kaa naye. Juu mimi mwenyewe sina tabia kukaa na watoto wa watu. Hiyo kazi ndio siwezi fanya. I'm not a maid. Kitu ya kwanza umesikia vizuri huyu venye ameongea Joshua. Joshua umesikia vizuri sana. Mark na Agi ni dada na ndugu. Agi mwenyewe amesema vizuri sana. Mark alitoka na watoto akaenda na hao. So Mark na Agi wanajua pia watoto wako.
Haya, wapi? Ako wapi watoto?
Mimi na kitu moja.
Huyu ni sister yako?
Ni sister yangu lakini kuna kitu.
Haya, ngoja, huyu ni sister yako?
Ni sister yangu.
Wewe na nani mkubwa?
Ni mimi.
Amesema aliona hakukuwa na ile, hakuwa na shida yoyote, maana alikuona ukitembea na watoto.
Je, niulize swali, naweza muuliza swali, si yako hapa?
Muulize.
Wakati uliniona nikichukua watoto, kitu ya kwanza, Joshua, nataka nimuulize swali. Watoto walikuwa nje wakicheza. Naye Marion anasema watoto walikuwa kwa nyumba. Hizo Viswahili hazipelekani.
Na wewe watoto walikuwa wapi?
Mimi sijui.
Lakini si ulikuwa kwa compound?
Mimi sikuwa huko. Mimi sikuwa huko. Mimi hiyo story sijui ya watoto na nini na nini.
Ujui na pesa ilikuwa ya nini, mzee anyamaze.
Mimi hiyo sijui. Hey.
Wacha kusema hapa ujui, sema penye ulipeleka watoto.
Mimi sijui.
Hii mambo wewe na Rio na Vayo, nipatieni watoto wangu.
Hey.
Wacha kusema hapa Magi Marion.
Haya, ngoja, ngoja. Wewe ulisema watoto wako walikuwa wapi? Shika mic.
Watoto walikuwa kwa nyumba. Ndio after dakika tu wakatoka. Watoto wako hapo nje. Mimi niliona watoto kwa nyumba, wakatoka wakaenda na gari ya rafiki ya Vayo. Walienda na rafiki ya Vayo na gari ilikuwa ya Vayo.
Ilikuwa masaa kama ngapi hivi?
Ilikuwa jioni.
Masaa, ma time. You need to tell us the exact time.
Kitu hapo 6 something, yeah.
6.
Haikuwa imefika saa 1.
6. Ilikuwa imefika saa 1. Na huyo msichana alikuwa amevaa aje?
Alikuwa amevaa nguo ya black na long ya white. Alikuwa amevaa top ya black na long ya white.
Hukuenda hiyo ni 6. Unaona watoto wanakujiwa. Uliona Mark akiwasindikiza?
Sikuona Mark. Sasa hiyo story ya Mark ndio sijui pale sister yake ametoa. Yenye sasa anasema mimi niwape watoto nashindwa. Si yeye jana pia aliona watoto. Tena sasa nawape wapi watoto?
Haya tu nyinyi. Wewe, wewe, wewe. Simameni pale kando. Pale kidogo tu. Like simameni pale kando. Hata yamka. Pale kando. Hapo. Discuss kidogo mtu. Songa, songa, songa nyuma, songa nyuma. Hapo kwa hiyo fence. Nataka mtengeneze ka ground hivi pale mnasunguka, msungukane. Pale mnaona mko sawa. Msikuwe mbali mbali. Mkuje hapa mtuambie the exact hawa watoto wako wapi? Mkuje mtuambie watoto wameenda wapi? Nyinyi wawili, nyinyi watatu mnajua pale watoto wako. Wacheni kutusoma akili.
Na make sure mmekuja au mkuja majibu, maana kila mtu anatuambia masaa yake. Or else muende nyumbani mkiwa hivyo. Mkuja hapa mkituambia watoto wako wapi, mkuje mtuambie wako wapi. Pia mpigie hiyo simu mwambie akuje.
Joshua.
Zungumza.
Joshua, unajua saa zingine wewe ni mtu unaonekananga mbali sana. Unaona? PASTA SHOW kila mtu anakuona. Kila mtu anasikianga huyu Joshua, huyu Joshua anaweza pata wapi huyu Joshua? Joshua anatoa mambo ya ukweli, Joshua fichangi story, Joshua fichangi ubaya. Akifika kwa show lazima anataka ajue ukweli iko wapi. Joshua hapendi ile kitu udaku ya uongo, anataka udaku ya ukweli. Hata mimi nikipatana na watu wananiambianga Vayo, unaweza nipeleka nione tu huyu Joshua, niambie tu juu Joshua anajua kutoa siri za ukweli. Ndio maana unaonanga tukikuja hapa tunataka kutafutanga, hata saa zingine unapatanga simu mpaka saa zingine unasema sasa zingine wacha director wangu afanye nini? Ashike. Juu unajua kwa nini simu zinakuchosha? Simu zinakuchosha juu hapa kwa studio lazima unataka ukweli.
Mkuja hapa mkuje na ukweli.
Utaki kitu inapeleka hivi hivi.
Mark kuja hapa peke yako, nyi wengine simameni hapo. Mark kuja.
Sasa ukiona hapa kwa studio wewe una organize hawa watu, unataka ukweli. Huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi.
Aya, asante. Watoto wako wapi? Kama utakuja hapa na chibu utoke uende. Ukuja hapo ukiniambia watoto wako hapa na hapa, hama utoke. Please.
Sijui watoto wako wapi.
Haya, amka, rudi. Toka hapa. Pita hapa, pita hapa, enda kabisa. Haya, njoo mwingine, njoo, njoo, njoo. Hapa lazima tujue ukweli. Hapa hakuna wewe nini yo. Watoto wako wapi?
Watoto walibebwa na Mark.
Na Mark. Haya.
Na sasa sababu aliwachukua masaa ya saa 7, mi I thought anaenda kuwabaia lunch. So sikuwa na wasiwasi mahali watoto wamepelekwa.
Haya, kuja, kuja, kuja hapa. Watoto wako wapi?
Watoto, mimi nimebaki tu vile nilikwambia. Watoto walichukuliwa kwa boma na rafiki ya Vayo. Hiyo 6 ikielekea saa 1.
Simu yako iko wapi?
Sina.
Enda utafute, pita hivi. Enda utafute ukuje na simu yako. Haya, simu yako iko wapi?
Niko nayo hapa.
Nipe hiyo simu.
Ah.
Nipe simu. Naomba unipe simu tafadhali, tafadhali.
Mbona nikupe simu yangu na simu inaitwa mobile phone?
Bila kubishana na wewe, naomba simu yako.
Na mimi naomba uniruhusu nisikupe simu.
Haya, hamuka na mkiwa hivyo watatu, mwende mtafute Leo, mkuje na yeye. Hamuka. Nendeni home. Director wakiendea Leo, cut your video. Na make sure umekuja hapa, kila mtu akuja hapa na simu yake. Nendeni home, sitaki mtu hapa. Nenda kabisa. Nendeni home. Hapa tu na evidence, hataki fake fake things hapa. Director cut your video wakiendanga na huko. Tatuficha ficha hadi siku gani? Watoto wako wapi? Watoto wako wapi? Watoto wako wapi?